Jana tumeanza simulizi mpya na ndugu yetu ambaye ametufikia hapa, anaitwa Rehema. Rehema leo hii anasema, nilifurahi sana, yani nilifurahi sana sana kwa kupata kiasi hiki cha pesa, kwa sababu hii ni biashara ambayo ninasifiwa na watu wengi kwamba ninachagua nguo nzuri. Ndio, nina nguo nzuri sana. Kwa hiyo kitendo cha mimi kupewa pesa na huyu kaka akaniambia pia niongezee mtaji, yani nilete viatu, niwe nauza na viatu hapa. Rehema anasema nilifurahi sana sana sana. Rehema anasema basi muda uliposogea mume wangu alifika. Ye mume wangu mara nyingi majira ya jioni basi huwa anafika ili tuweze kuondoka pamoja. Anakuja na toroli hii, yani miwa anauza kupitia toroli hili, anatembea sokoni. Baada hapo huwa anafika hapa, anaweka kama kijiwe, anasimama hapa, basi anaendelea kuuza miwa yake na mimi naendelea kuuza nguo. Rehema anasema mume wangu alipofika nilimshirikisha, nikamwambia tunamshukuru sana Mungu, yani leo katokea mtu hapa kavutiwa na biashara yetu ya nguo. Mume wangu yani kaniachia pesa, na chanzo alikosa viatu, akaniambia basi niongezee tulete viatu. Rehema anasema mume wangu akasema ni nani huyo? Nikamwambia, Rehema anasema nikamwambia ni mtu nahisi wanatoka kwenye hii nyumba hapa. Yani mara nyingi magari ya kifahari yanatoka kwenye hii nyumba, lakini wanatoka humo ndani humo. Kwa hiyo alisimamisha gari hapa, akasema amevutiwa sana na biashara yetu, akatusapoti mume wangu. Yaani nimefurahi sana. Rehema anasema mume wangu aliniambia basi hakuna shida, kama ni mtu ambaye ametusapoti basi wakati mwingine tena mwambie basi kama itawezekana tupate na frame kabisa tujenge hapa ili banda tuliboreshe, maana hapa tumejenga jenga, yani tujenge kabisa itapendeza. Support. Rehema anasema mume wangu alizungumza sentensi, nikamwambia sawa, lakini hii naamini kama ni bahati, sidhani kama itajirudia tena. Wako wateja wengi sana wanapita hapa, lakini hajatokea mteja kama huyo. Rehema anasema basi ulifika wakati mimi na mume wangu tukarudi nyumbani. Niseme kitu, yani mimi na huyu baba, mimi na huyu mwanaume tunapendana kweli. Yani mapenzi kwetu ni moto moto, yani tunapendana sana. Sasa hivi tuna watoto wawili, maisha yanazidi kusonga mbele. Kila wakati mume wangu ananiambia, mke wangu nakupenda sana, nakupenda sana sana. Katika maisha yangu tunazidi kusonga mbele kwa sababu nimepata mwanamke mrembo, lakini pia mwanamke mpambanaji kabisa. Nikamwambia nakupenda pia mume wangu, kwa sababu wewe pia ni baba mzuri ambaye unapambana, hutaki kuona mwanamke wako anakaa nyumbani, unanisapoti kabisa. Nina furaha sana. Sentensi kama hizo, kauli tamu mume wangu amekuwa akiniambia. Rehema anasema haitoshi kusema utamu wa ndoa. Yani mimi basi nasema kama ni Mungu kanipa, basi kanipa mume mwema, mume bora. Yani kikweli maisha ni mazuri, makwazo yapo, lakini nyakati nyingi sana tunatumia muda mwingi kupambana, lakini pia na kusonga mbele zaidi katika maisha yetu. Tunazidi kupanda hatua kwa hatua. Rehema anasema nilizidi kukutana na watu wengi katika biashara yangu ya mitumba, lakini pia nilizidi kukutana na marafiki wengi. Rehema anasema kuna dada nakumbuka sana, mara zote alikuwa anafika hapa, tunazungumza mambo mengi kuhusu maisha. Ni rafiki anaitwa Maua, namkumbuka sana. Rehema anasema mara nyingi sana amekuwa akifika hapa, tunazungumza story nyingi kuhusu maisha. Nakumbuka siku moja rafiki yangu huyu Maua akaniambia, Rehema, unatakiwa upambane sana, ni maisha ni kupambana. Yaani inapofika wakati umepata mwanaume anakusupport kama hivi, tuulize sisi wenzako.
Yaani maisha uulizwi, yani hata uambiwi upewe nini, yani wewe ni kuachwa tu kama kunguru. Wenzako hata tupendwi kama unavyopendwa. Lakini ukipata nafasi hivi mtu anakusupport. Mwenzetu una bahati, endelea kupambana. Nikamwambia kweli, ndio maana napambana mwenzako, si unaona napambana. Napambana kweli. Akaniambia lakini kuna michezo sasa hivi imeingia. Kuna michezo ambayo kina dada tunacheza, wanawake tunacheza, wanamama tunacheza. Kuna kikoba, kuna kibati, tunaingia huko, tunahifadhi pesa huko. Yani pesa yako inazunguka. Usiweke tu pesa yani ovyo ovyo, yani inapata matumizi, lakini ukiingiza kwenye mzunguko mambo yatakuwa mazuri. Nikamwambia basi mimi nitamshirikisha mume wangu. Akaniambia Rehema, wewe chizi, yani kila kitu unamshirikisha mume wako, yani kila kitu ni mume. Kuna mengine hata mwenyewe pengine kama mwanaume kuna mambo ambayo anafanya, sio kila kitu anakushirikisha. Yani wewe mambo kama haya ni mambo ambayo yatawapa faida wote kwenye familia yenu. Sasa hili jambo la kucheza kwenye vikoba, sio kuingia kwenye kibati, la kumshirikisha mume tena. Mume ana nafasi yake kumshirikisha yale mambo makubwa, mambo makubwa, lakini haya mambo ya pesa, unazungusha pesa, na tena akisikia upo kwenye hivi vikundi atafurahi sana. Lakini asikie ukiwa unamtolea pesa labda kuna shida, lakini tu unataka kuingia umshirikishe, atakwambia usiingie. Lakini sisi wanawake huwa tunaelezana ukweli. Pesa yako itapata matumizi mabaya kama huna pa kuweka katika mzunguko. Nikamwambia we, akasema kabisa, mimi nitampigia mtu simu hapa sasa hivi aje akuelekeze uingie kwenye mambo ya vibati, pesa inazunguka. Rehema anasema sentensi, ninampenda sana mume wangu kabisa. Pamoja na kwamba rafiki yangu tumezungumza naye, lakini tulipofika nyumbani mimi nilipata nafasi ya kumshirikisha mume wangu. Nikamwambia kuna vikundi vipo ambavyo pesa inazunguka, yaani tunaweza tukakopa. Kuna vikundi vingine vipo ambavyo vinaweza vikatusaidia. Rehema anasema mume wangu aliniambia nyamaza, mke wangu usiongee hivyo, watu wanatapeliwa, watu wanatapeliwa, watu wanatapeliwa mke wangu, pesa ni ngumu sana. Kwani mbona tunaweka akiba yetu wenyewe inatosha? Lazima upeleke kwenye vikundi, yaani utafute pesa kwa jasho umpe mtu akuwekee. Kwani mbona tunaweka akiba? Mbona tunasonga mbele? Nikamwambia mume wangu, lakini ni vizuri tukaenda dunia inavyoenda pia, tukiweka pesa wenyewe pia wakati mwingine tunapata matumizi ya haraka haraka, tuingie kwenye vikundi ni vizuri zaidi. Rehema anasema mume wangu alikataa kabisa kabisa, akaniambia haiwezekani, usiingie kwenye hivyo vikundi, tuendelee kuweka akiba wenyewe, maisha yatazidi kusonga mbele. Nikamwambia sawa basi, nikamwitikia mume wangu, lakini moyo wangu haukuridhika. Niseme kitu kwa watu ambao wapo katika ndoa, katika familia ambazo zinanisikiliza sasa. Rehema anasema natamani muendelee kusikiliza simulizi za maisha yangu, muendelee kujifunza. Rehema anasema hapa ndipo tulipoanza kupishana mimi na mume wangu. Yaani nilimuitikia mume wangu lakini sikuridhika. Yaani sikuridhika. Kwa nini ananikataza nisiingie kwenye michezo? Na wakati ni kwa ajili ya faida yetu wote. Rehema anasema basi nilianza kuingia kwenye michezo ya pesa kwa siri sana. Ndio, kwa siri sana. Yaani mimi na rafiki yangu Maua anazidi kunipa mwongozo, nikaingia kwenye vikundi hivi, michezo hii kwa siri pasipo kumshirikisha mume wangu. Ndio. Siku zikazidi kusonga mbele, napopata pesa basi naipeleka kwenye hivi vikundi. Ndio. Lakini pia kwa sababu nafanya biashara mbili, maandazi pamoja na mitumba, na vyote vinaenda vizuri. Kwa hiyo pesa nikawa ninapata. Rehema anasema taratibu maisha yakazidi kusonga mbele, lakini nilikuwa naenda kwa siri sana. Nakumbuka siku moja mume wangu akaniambia kuna lengo tumelitazamia kulifanya, kulifikia, lakini naona sasa hivi kama biashara haiendi vizuri. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo mume wangu? Hapana, kwa sababu naona kama vile akiba sio kubwa kama mwanzo, yani tunaweka pesa kidogo sana. Sijapata muda wa kufuatilia hasa biashara yako ya mitumba, lakini naona kama pesa ambayo tunaweka kama akiba ni kidogo sana, tofauti na mwanzo. Vipi biashara mke wangu imekuwa ngumu? Biashara haichanganyi tena? Rehema anasema moyo wangu ndani unafanya tu pa, kwa sababu najua nachokifanya. Rehema anasema, nikamwambia mume wangu hapana, kuna wakati biashara pia inabadilika kutokana na upepo. Biashara ya nguo tofauti na biashara yako unaofanya ya miwa. Unajua kula ni lazima, lazima mtu atakula. Lakini mume wangu, biashara ya nguo tena hizi za kiume, yani mtu kuvaa ni mpaka itokee, yani sio sana kivile. Kwa kuna wakati upepo unakuwa mbaya. Lakini wewe mwenzangu kwenye miwa hapo, mimi kwenye maandazi yanakwenda, lakini kwenye nguo sio sana. Watu hawavai sana mume wangu. Rehema anasema mume wangu ananipenda sana, mara zote ananisikiliza. Akaniambia basi sawa, tuendelee kumwomba Mungu, ama tubadilishe kijiwe, ama wateja wanakukopa sana. Nikamwambia hapana, ni upepo tu, upepo tu mume, upepo tu. Rehema anasema mara zote tunashauriana mimi na mume wangu kuhusu akiba, lakini tulipambana kweli. Ikafika nyakati sasa, ikafika kiwango ambacho pesa imefika kwa ajili ya kununua kiwanja. Mimi na mume wangu tukaenda kununua kiwanja. Wakati huo mimi pesa bado sijaanza kukopa, yani bado naweka pesa kwenye vikundi, lakini akiba kidogo ambayo mume wangu anapata na mimi napata hiyo hiyo, tukanunua kiwanja. Tulifurahi sana. Hii ni hatua katika maisha yetu ya ndoa. Rehema anasema maisha yanazidi kusonga mbele. Rehema anasema lakini siku zilivyozidi kwenda, yule kaka ambaye alisimamisha gari wakati ule akaniungisha nguo, tangu wakati ule sikumuona tena. Lakini nakumbuka siku hii kama kawaida, gari nyingine tena ilitoka humu ndani. Lakini siku hii huyu kaka alikuwa amevaa mavazi tofauti, yani mengine kabisa. Alisimamisha gari hapa kama kawaida, akapiga honi, akaniita dada, dada. Mimi nikasogea mpaka kwenye gari. Ni gari nzuri kweli, yani gari ya kifahari kweli kweli. Nikasogea hapa, akaniambia unajua bwana, naita tu dada, sijui jina lako, yani sijui nikuite nani ama nikuite mama nani. Nikamwambia mimi naitwa Rehema, mama wa watoto wawili. Nikamtajia majina ya watoto wangu, nikamwambia chagua moja. Lakini kwenye biashara mara nyingi natumia Rehema kwa sababu watu wengi anakuita tu hapo hapo fulani, kwa hiyo jina zaidi ni Rehema. Akaniambia vizuri. Vipi, mbona sioni viatu? Nikamwambia niliweka, sema vimeisha. Akasema hapana, unanidanganya, kuweka viatu. Nikamwambia niweka, vikaisha. Akaniambia sawa, natamani tuzungumze sasa, sijui nishuke kwenye gari tukae hapo. Rehema anasema huyu kaka amewaka, yani kuna namna unamuona mtu anang'aa sana, lakini leo alikuwa amevaa mavazi ya kifahari sana, yani hajavaa kijana kijana, yani amevaa kama Kinigeria hivi. Yani amevaa kama wanasema wale wa Nigeria, yani amevaa nguo fulani hivi za kibaba baba, lakini ni kijana. Akashuka kwenye gari, ameshika fimbo, yani fimbo yake, yani yuko smart kweli. Nikamwambia unakaa hapa? Akasema nitakaa, nataka kuzungumza na wewe.
Yani mpaka nikawa naona aibu, yani nimempa stuli, yani kistuli kile, kistuli cha kukaa. Akasema nitakaa hapa, nataka tuzungumze, nataka tuongee. Nikamwambia karibu. Rehema anasema tumekaa hapa, huyu kaka tukaanza kuzungumza. Huyu kaka akaniambia, umeniambia ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Rehema. Nikamwambia na wewe je? Nakumbuka kaka alijitambulisha. Akaniambia mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana. Nafanya biashara. Kwa hiyo mimi ni mfanyabiashara mwenzako. Tofauti ya biashara zetu tu ni aina ya biashara. Wewe unauza mitumba, mimi nafanya biashara nyingine. Nikamwambia biashara gani? Akaniambia sisi tunaleta magari kutoka huko nje, nauza magari, tunauza vitu vingi sana. Sisi ni wafanyabiashara wakubwa, na mzee wetu ni kitu ambacho ametuachia, ni kama urithi. Yani tunafanya biashara kutokana na chaneli ya mzee wetu, yani baba yetu. Nikamwambia naona tu mkitoka mkiingia. Akasema ni kweli, hata mtaani hapa mara nyingi sana hatukuwa hapa kwa sababu ya masomo, tulikuwa zaidi huko nje na nini na biashara zetu. Wakati mwingine tulivyomaliza tulikuwa tunasimamia biashara za mzee wetu huko nje ya nchi. Kwa hiyo mara nyingi ndio maana tulikuwa tufahamu zaidi mtaa. Lakini niseme ukweli. Nikamwambia umesema Rehema? Nikamwambia ndio. Abe Rehema, yani niseme ukweli kabisa, mimi nimevutiwa sana na wewe. Yani tukiweka mbali kibiashara, yani mimi kama mwanaume, mimi mwanaume nimekupenda sana. Nitakupa nafasi ya kuongea, naomba niongee kwanza. Nimekupenda sana. Najua kwa sababu umeniambia, najua una mme, umeolewa, najua una watoto, lakini mimi nakupenda. Yani nakupenda wewe pamoja na familia yako, wewe nakupenda sana Rehema, nakupenda kweli. Umesema Rehema. Nikamwambia abe, hata unavyoitikia unaitikia vizuri, wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, lakini pia mimi niko tayari kwa ajili ya kufanya chochote katika maisha yako. Yani mimi nitakubadilisha maisha wewe pamoja na familia yako. Sijakwambia umwache mume wako, lakini ninachokitaka kwako ni upendo wako. Yani mimi unikubalie kwa sababu nakupenda. Mimi nataka nikubadilishie maisha. Yani maisha mazuri unastahili kuyaishi. Kama ni kuhusu nguo, ni kuhusu mitindo, unataka upate duka kubwa, upate maeneo makubwa kama Sinza, kama Kariakoo, kama Posta, upate maeneo makubwa kwa sababu wewe ni mpambanaji. Uende nje ya nchi. Rehema anasema huyo kaka alizungumza mwanzo mpaka mwisho, nikitaka kuongea na naambia subiri nimalize, naomba niongee nimalize. Kaka huyu aliongea, alinimwagia sifa, alimwaga mipango, akaniambia na mpango huu na mpango huu na mpango huu, lakini vyote katika yote, mimi Rehema nimekupenda. Rehema anasema, nikamwambia kiukweli kaka, mimi siko tayari kumsaliti mume wangu. Kama namna ambavyo wewe umenipenda mimi, mimi ndivyo ambavyo ninampenda sana mume wangu. Nampenda kweli. Na mpaka sasa tumefika hapa kwa sababu ya upendo pia. Tunapendana sana. Mungu ametupa riziki, na hii riziki sisi inatutosha. Inatutosha. Nyingine ataendelea kutufungulia milango yake Mwenyezi Mungu. Lakini mimi na mume wangu tunapendana sana. Hata mume wangu naamini anakutana na vishawishi kama hivi, lakini mimi hapana, siwezi kumsaliti mume wangu. Nisamee kwa hilo kaka, nisamee, nisamee sana, nisamee, nisamee tu, nisamee. Mimi naomba unisapoti kuniungisha nguo, Lakini kwenye swala la mahusiano mimi hapana. Siko tayari kweli kabisa. Siko tayari. Rehema anasema huyu kaka alisimama akaniambia, mimi sishangae. Najua ni siku ya kwanza. Nimekitoa kilichokuwa kipo ndani ya moyo wangu. Taratibu utanizoea. Taratibu nitakuwa nakukumbusha ombi langu kwako. Nakupa muda wa kufikiria. Najua huwezi ukanijibu haraka. Haipo hivyo. Hasa kwa wewe ambaye umeolewa. Haipo hivyo. Nataka muda wa kufikiria zaidi. Naomba upate muda wa kunifikiria na mimi. Naomba unifikirie Rehema. Rehema. Abe, naomba unifikirie. Rehema anasema huyu kaka aliingiza mkono mfukoni. Kwenye mfuko wake wa suruali alitoa kiasi kikubwa sana cha pesa. Yaani alitoa pesa akaniwekea hapa, akaniambia najua nikikupa kwa mkono hutopokea. Yes, unampenda sana mume wako. Rehema, naweka hapa. Naweka hapa kwenye kiti, utachukua. Rehema anasema yani nimebaki mdomo wazi namtazama tu kaka. Katoka akaingia kwenye gari akaondoka. Rehema anasema zile pesa nilizitazama, yani kaziacha hapo. Ni pesa kweli, tuna shida ya pesa, lakini sioni kama pesa ina thamani kuliko mume wangu. Lakini huyu mwanaume aliziacha pesa hapa kwenye kiti akaondoka. Rehema anasema nilifika kwenye hichi kiti nikachukua hizi pesa haraka sana nikaziweka kwenye pochi. Baada ya muda tu kupita, rafiki yangu Maua alifika. Nakumbuka akafika akaniambia, vipi? Mbona kama una mawenge mawenge hata sikuelewi. Yaani haujakaa sawa. Rehema anasema nikamwambia rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu sana. Tunashauriana mambo mengi ya kimsingi na tunapiga hatua kweli katika mengi ambayo tunashauriana. Lakini katika hili naomba nikushirikishe. Najua wewe unatamani kupata mume. Rehema anasema yani rafiki yangu alicheka. Akasema hilo la kuuliza shoga. Yani mimi kuhusu mume? Yuko wapi huyo mume ambaye Mungu kamleta kwangu? Nimkumbatie kwanza. Yani mimi kuhusu mume hata leo akitokea mishoga yangu naolewa. Yani kama wewe hapo ulipo, maisha usifikiri ni magumu kwako. Tayari mpo wawili, mimi mwenzako niko mmoja. Haya, yupi ametokea anataka kunioa? Yupi? Rehema anasema basi nataka nikupange, nikuelekeze vizuri. Umeona hiyo nyumba hapo? Ndio nakwambia umeiona? Nimeiona. Rehema anasema nikamwambia rafiki yangu, basi humu ndani kuna watu wana pesa wanatoka humu ndani. Yaani magari yanatokaga humu ndani ya watu wenye pesa pesa, yani ni pesa tu. Sasa kuna kaka yupo humu ndani. Aliniungisha siku moja nguo hapa. Sasa nimemzoea kama mteja. Sasa unaambiwa amerudi leo. Eti ananitaka. Ananitaka mimi. Mimi nikamwambia nimeolewa na familia, haiwezekani. Na mimi sijampenda. Sasa rafiki yangu ananiambia ukamwambiaje? Nikamwambia mimi simtaki, siko tayari kuwa naye. Lakini wewe Maua, naona kabisa ukimpata yule kaka atakutoa, shoga yangu atakutoa. Mimi nataka nikuunganishe naye. Yaani ufanye ufanyavyo umpate wewe. Kwa sababu inaonekana anataka kuoa na inaonyesha kabisa sio wa hapa. Yaani hawakukulia huku kimtaa mtaa. Kwa hiyo nataka nikwambie shoga yangu, wewe atakupenda. Mimi naamini kabisa, nataka nikuunganishe naye. Sasa sijui lini atapita. Lakini nachokitaka tu, naamini hizi siku za weekend mara nyingi ndio anakujaga hapa. Nataka nikuunganishe naye. Rehema anasema rafiki yangu walitabasamu. Akasema ndo urafiki ulivyo, mazuri tunashirikishana. Yaani nakwambia nikiingia kwenye lile jengo, Nikiingia kwenye lile gari, Rehema anasema, nikamwambia umeliona hilo gari lenyewe, umeliona? Au unaongea tu? Lakini nikwambie shogangu Maua, ukimpata huyo kaka, maisha umetoka, umetoka, umetoka kabisa. Ana kila kitu, ana pesa. Maua akasema basi sawa, wewe mwenzangu uliolewa, tuachie sie. Rehema anasema siku zikazidi kusonga mbele. Haya, Rehema anatuambia maisha ni safari ndefu, na mimi kama Rehema, maisha tunamshukuru Mungu, mimi na mume wangu tunazidi kupiga hatua. Mimi na mume wangu ulifika wakati tunajadiliana swala la kuanza kujenga katika kiwanja ambacho tumekinunua mimi na mume wangu. Lakini wakati huo bado nipo katika michezo ya pesa kwa siri sana, pasipo kumshirikisha mume wangu. Rehema anasema rafiki yangu alikuwa anashinda hapa, sio mchezo, ili tu yule kaka apite. Rehema anasema lakini siku ilifika kweli kabisa, siku ambayo rafiki yangu Maua yuko hapa, huyu kaka alipita tena, lakini ni gari nyingine, yani ni magari ambayo tangu nishamuona nayo tofauti tofauti. Siku hii huyu kaka alisimama kwenye hapa pa, hakushusha vioo, lakini alisimama muda mrefu kweli. Nikanamwambia Maua, chuma hicho hapo, huyo mwanaume nafikiri ndo huyu kwenye hiyo gari hapo. Nashangaa sijui kwa nini ashuki. Dakika kama 10 zimepita, gari imesimama hapa lakini mtu ashuki. Rehema anasema rafiki yangu akaniambia basi kagonge kioo, kagonge kioo. Nikamwambia hapana, tamgongeaje mtu kioo wakati sijui ana mpango gani. Rehema anasema lakini ghafla tuliona kioo kimeshushwa. Yule kaka kaniita, Rehema njoo, njoo Rehema njoo, njoo mara moja. Basi mimi nikasogea mpaka pale. Huyo kaka kaniambia, naona nikishuka na kuchanganya tu, jambo langu nalifikiria, jambo langu limefikia wapi? Unanifikiria? Nakupenda sana, yaani bado mimi nahitaji sana nafasi na wewe Rehema. Rehema anasema yani mimi namtazama tu hapa. Nikamwambia sijalifikiria, siko tayari nalo, lakini mimi na rafiki yangu yule pale, yeye hajaolewa na itakupendeza kuwa naye, ana tabia njema, yani yupo kama mimi, ni rafiki yangu sana sana. Nakumbuka huyu kaka akasema, mimi nimekupenda wewe, sio huyu rafiki yako kabisa, na najua wewe ni mwanamke ambaye utanifaa pia, kwa sababu ni mchapakazi, alafu unaonekana kabisa ni mtu mwenye mvuto, yani mtu akikuona kwa mara ya moja tu anavutiwa na wewe. Najua umeolewa, una familia,